Ndio.
Unaenda kupokea.
Amina.
Leo hii unaenda kupokea.
Ndio. Amen.
Riposekereke yeteseke rikokopose yakasika.
Ndio. Yes. Ndio.
Usikate tamaa.
Yeah.
Mungu anasema usikate tamaa.
Yes.
Usikate tamaa.
Ndio.
Likokopokosika.
Yeah.
Watu hawa hatukujuana kwa hali ya kawaida.
Ndio.
Mungu aliponiongoza, utakutana na watu wawili.
Yes. Amina.
Nataka nikueleze
Yeah.
na mshangaa Yesu. Na mshangaa Yesu. Tulipokutana hivi, hakuna cha wewe umetoka wapi, unaishi wapi.
Ndio. Yes.
Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza na kila mmoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nakuthibitishia kama kanisa, watu hawa ni watu ambao wanapeleka watu mbinguni.
Yes. Amen.
Japokuwa wapo Dar es Salaam, walio wengi hawapeleki watu mbinguni.
Amina. Amina.
Yekesekerebose.
Yeah.
Yaani watu hawa, siku ya kwanza Yesu, Roho Mtakatifu akatuongoza tukakutana mahali pale.
Ndio. Yes. Yes.
Tulipoachana tena siku iliyofuata tukakutana mahali pale.
Amina. Amen.
Yaani hatupigani simu.
Ndio. Yeah.
Yaani hatupigani nini?
Simu.
Hatupigiani simu.
Ndio.
Siku ya tatu tena tunakutana.
Ndio.
Sasa siku hiyo ilikuwa ya kindumbwendumbwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yakarebo sika, yandarabo saiko, likopoko sika, moto usiozimika.
Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Bwana akawasha. Sema amina.
Amina.
Sikiliza. Sijui watu waliokuwa wanatuona, sijui walituelewaje.
Hakika.
Kila tunapokutana na Roho Mtakatifu anashuka, watu hawa wamepiga magoti yao chini, watu wanapita, lakini Roho Mtakatifu ananena na kanisa.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa siku zote tatu. Sasa hii siku ya tatu ambayo ninayokueleza ilikuwa si ya kawaida, mpaka Mungu akasema na sisi bilioni 5 zinakuja kwa ajili ya kazi ya Mungu.